Mheshimiwa Rais, mkoa huu wa Geita ni mkoa kinara wa madini ya dhahabu hapa nchini. Tunaposema Tanzania ni nchi ya nne kwa usafirishaji wa dhahabu duniani, Afrika, Mheshimiwa Rais, Geita inakuwa ya kwanza katika mikoa inayozalisha dhahabu hapa nchini. Dhahabu yote inayozalishwa hapa nchini, asilimia 40 yote inatoka mkoa wa Geita. Na wanaofanya kazi hii kubwa, Mheshimiwa Rais, pamoja na uwepo wa mgodi mkubwa wa GGM, lakini wachimbaji wadogo ambao wewe umewapa fursa kubwa ya kuweza kuchangamkia fursa hii. Mheshimiwa Rais, huko tulikotoka hali ya wachimbaji wadogo ilikuwa duni, hali yao ilikuwa haieleweki, walikuwa manamba kwenye nchi yao, wakivumbua dhahabu kesho wanaondolewa, wanakuja wakubwa na wadogo wakabaki kuwa watu waliopewa majina ya wavamizi, wachimbaji haramu na majina mengine mabaya. Wewe ulivyoingia umetupa maelekezo kwenye Wizara ya Madini tufanye kazi kubwa ya kuwafanya Watanzania hawa wanufaike na sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, kazi zako zinakutangaza, matokeo ya kile ulichokitamani kutokea kimetokea, na sisi kama Wizara ya Madini tunaona fahari na kutembea kifua mbele kwamba ulipoikuta sekta ya madini na hapa ilipo niko mbali sana. Umekuta tunakusanya bilioni 475, leo tunakusanya bilioni 622, na mwaka huu Mheshimiwa Rais umetupa lengo la kusanya bilioni 800. Nataka niwahakikishie kwamba pamoja na changamoto ya baadhi ya migodi kubadilisha mbinu za uchimbaji tutaifikia inshallah, tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, iko miradi ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu. Mradi wa Buckreef ulianza kufanyiwa utafiti miaka ya 70, wengine hatujazaliwa. Ulisimama kwa miaka mingi na wenyeji wa hapa walikuwa wanauita mradi wa Mangirifu. Nafurahi kusema Mheshimiwa Rais, wakati wako huu mradi huu na wenyewe unazalisha dhahabu na tayari unalipa kodi. Wachimbaji wadogo wa Tanzania na wachimbaji wa kati wa Tanzania wengi tunapopita kwenye migodi wana neno moja kwako Mheshimiwa Rais, kukushukuru kwa kuwapatia fursa hii kubwa.
Ndugu zangu, mradi mwingine nilioutembelea leo ni kiwanda cha kuchenjua dhahabu cha Mama Sara Masasi, mwanamke Mtanzania aliyejidhatiti na kuwekeza kiwanda kile. Ni kiwanda cha kisasa. Niwaombe sana Wanageita na mikoa yote ambao wanachimba dhahabu, viwanda vya kuchenjua dhahabu kisasa kabisa viko hapa Tanzania. Niombe sana tupeleke dhahabu zetu huko zikachenjuliwe, ili Tanzania iuze dhahabu yenye thamani kubwa. Ameniambia kiwanda chake kitazalisha dhahabu yenye ubora wa asilimia 99.99. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa kwa Tanzania pamoja na viwanda vingine vilivyoko. Tuwape hongera, lakini tuwasaidie kupata malighafi ya kwenda kutumika katika viwanda hivi. Lakini baada ya kusema hayo, na mambo machache ya kusema, na hasa kwa upande wa madini. Madini ni waagize kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha shughuli za utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na biashara za madini zinafanywa kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayosimamia sekta ya madini. Mnafanya vizuri, ongezeni jitihada kwenye kusimamia. Lakini jengine ni kutoa elimu juu ya sheria ya madini na kanuni zake kwa wadau mbalimbali kupitia mafunzo maalum. Swala jingine upande wenu ni kuendelea kushirikiana na idara nyingine za serikali na vyombo vya dola mkoani au katika mikoa ambayo kuna uchimbaji mkubwa katika kusimamia shughuli za uzalishaji na biashara ya madini na kudhibiti vitendo vya utoroshaji wa madini. Tumejitahidi sana, lakini sasa hivi na halafu tasikia madini yamepenya, madini yametoroshwa, bado hicho ka biashara kanaendelea. Naomba waziri, simama katika miguu yako, vyombo vikusaidie na muendelee kudhibiti utoroshaji. Nasema kudhibiti utoroshaji kwa sababu viwanda vimeshajengwa hapa nchini, vinahitaji mali ghafi. Tunaporuhusu utoroshaji, viwanda vyetu vitakosa mali ghafi. Kwa hiyo nikuombe sana waziri, simamia hilo. Lakini jengine ni kuwaunganisha wachimbaji wadogo na Taasisi ya Jiolojia Tanzania kwa lengo la kupata taarifa za jiolojia za maeneo ya leseni zao na elimu ya masuala ya utafiti, uchimbaji na uchenjuaji kwa njia na mbinu bora zaidi na kwa Kwenye shughuli zao za madini. Wakati nikinong'ona na dada yangu Sara pale kiwandani kwake, alilalamikia suala la kodi. Kuna kodi ambazo kama viwanda zinawashika na zinawapunguzia kasi ya kufanya kazi zao. Naomba mkae na Wizara ya Fedha mziangalie, wasikilizeni, tuone kodi gani ni kero kwao, na kama ikipunguzwa tutakosa nini au itapunguza nini na wao itawafaidisha nini. Tuliwaambia wawekeze viwanda, wamewekeza, lazima tuwalee, tuvilee viwanda, tuwasukume kazi ya uchenjuaji iendelee ili Tanzania iuze dhahabu nyingi kule nje, dhahabu ambayo inakubalika.